Fahari ya kujaza watu wakala hawashibi. Ukitazama sahani mbele ya mtoto naliona kama sahani ni nzuri, sahani inaridhisha. Watoto wetu, mnaiambia nini serikali tukiwa na mheshimiwa hapa? Kitu gani mnachoiomba serikali? Pandisheni masauti, mnaiomba serikali nini? Wawasaidie nini? Asanteni watoto wetu. Kwa hiyo mheshimiwa, huyo ni ujumbe wa watoto pia ambao wanasema wawasaidie waweze kuwa wanawakumbuka. Na imani mashallah, ujumbe umefika na inshallah vikipatikana vitaonekana. Siwezi kumaliza, pembezoni kwangu kuna naibu rais, labda na yeye ana neno limoja tu mashallah, anaweza akawaambia watu ambao wanaotutazama.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi wa bihi nasta'inu wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala dhalimina. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Naam. Kwa niaba ya uongozi wa shirika Istikama tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Nyumba Kumi ambaye amejitolea katika muda wake na wakati wake wa kuja kushuhudia yale ambayo yanafanyika siku ya leo katika nyumba hii ambapo huwa wanapewa wahitaji mahitaji yao kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha tunatoa shukrani za dhati kwa Wema Sisters ambao vitu vyenu vingi vinaonekana mnavyovifanya. Labda tu japokuwa najua mambo yenu mengi ni kweli, wanasema kidole kimoja hakivunji chawa. Mimi nikiwa ni vice president wa shirika hili pia na nikiwa ni mwalimu ulimwengu mzima, mwanamama ambaye nafanya kazi za dini. Siku ya leo nataka niwaombeni kitu kimoja. Sisi hizi kazi tunazifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akisha pili tunafanya kama wamama au kama binadamu, lakini sisi ni watu ambao tunatumika, hatuna vipando. Wakati mnapotuma vitu vyenu kupelekwa fasi, inabidi mtu achukue usafiri. Pia na hawa watoto yatima ambao mnaona tuko nao wanaishi sehemu mbalimbali. Mfano kama tukiwaleta hapa kuja chakula, wale ambao wanaishi Makamenge, Cibitoke, Buterere, lazima wapewe pesa ya usafiri. Tuna ofisi, mnajua kama tuna ofisi, na pia na sisi ni wanawake ambao tunahitajia kupaka mafuta.